Haya ni majonzi mara baada ya msiba mzito kwa aliyekuwa kiongozi wa Simba. Licha ya Simba kuongoza msimamo wa ligi kuu ya NBC wakiwa na pointi 34, huku Yanga akiwa na pointi 33 akiwa anashikilia nafasi ya pili, wote wakiwa wamecheza mechi 13. Leo hii Simba wanatangaza msiba. Uongozi wa klabu ya Simba, taarifa hiyo inasomeka: uongozi wa klabu ya Simba umepokea kwa masikitiko makubwa taarifa msiba uliotokea leo tarehe 23 mwezi wa 12 2024 wa aliyekuwa mtendaji wa klabu Dr. Arnold Kashembe. Dr. Kashembe alikuwa mtendaji wa klabu kuanzia mwaka 2019 hadi mwaka 2021 ambapo aliongoza kwa mafanikio makubwa. Simba inaungana na familia, ndugu, jamaa na wadau wa michezo kumuombeleza msiba huu mzito wa kiongozi shupavu ambaye ametoa muda wake mwingi kwa ajili ya maendeleo ya klabu. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Hii ni nukuu kutoka taarifa ya Simba ambayo inasomeka kuhusiana na msiba wa huyu Dr. Kashembe ambaye aliongoza ndani ya kikosi cha Simba, na huyu alikuwa kiongozi wa Simba. Na nitakukumbusha taarifa ambayo iliwahi kutolewa na vyombo vya habari kuhusiana na kiongozi huyu wakati anateuliwa, na taarifa hii inapatikana katika blogu ya Mchuzi. Yeye inasomeka hivi: kamati ya utendaji wa klabu ya Simba iliyokutana jana jioni kwenye moja ya kumbi za mikutano hoteli Serena iliyopo hapa jijini Dar es Salaam imemteua Dr. Arnold Kashembe kuwa katibu mkuu mpya wa klabu ya Simba. Hii ni nukuu au taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa katika mitandao mbalimbali wakati huyo Kashembe anateuliwa ndani ya kikosi cha Simba. Na taarifa zingine inasomeka: msomi huyo mwenye shahada ya uzamivu na aliyekuwa mhadhiri kwenye vyuo mbalimbali barani Ulaya, uteuzi wake unaanza mara moja. Pia kamati imepanga kufanya mkutano wake mkuu wa kawaida tarehe 13 mwezi wa 8 2017, huku pia ikitarajiwa kufanya mkutano mkuu utakaojadili mabadiliko ya katiba tarehe 20 mwezi wa 8 2017. Hizi ni baadhi ya taarifa. Wakati huo Simba inamtangaza kwamba Dr. Arnold Kashembe kuwa ni kiongozi ndani ya kikosi cha Simba, na leo hii wametoa taarifa ya msiba wake.